Wanafunzi 98 wa shule ya upili ya wavulana ya Nyang'ori huko Vihiga wanapokea matibabu baada ya kuathiriwa na kipindupindu. Wanafunzi 24 kati yao walitibiwa katika hospitali ya Tiogoi na watano ambao walikuwa hali mahututi kulazwa, huku waliosalia wakitengewa bweni la kipekee mbali na wanafunzi wengine ili kuzuia maambukizi zaidi.
Mungu awabariki sana. Thank you.
Kwingineko, wanachama wa bunge la kaunti ya Narok wamejitokeza na kupuuzilia mbali tetesi zilizotolewa na aliyekuwa kiongozi wa walio wengi Stephen Kudate dhidi ya gavana wa Narok Samuel Tunai. Wakiongozwa na kiongozi mpya wa walio wengi katika bunge hilo Wilson Maskonde, wabunge hao wamekanusha madai kuwa uongozi wa gavana Tunai ni wa kimabavu, huku wakimshutumu Kudate kwa kuzembea wakati wa hatamu yake. Na hatimaye wakazi wa kijiji cha Koriema kaunti ya Baringo wamejawa na hofu baada ya nzige kuvamia kijiji hicho na kusababisha uharibifu wa mazao yao. Kundi hilo la nzige linadaiwa kuvamia kijiji hicho baada ya mvua kunyesha kwa muda wa majuma mawili, na kwa sasa nzige hao wamekuwa tishio kubwa sio tu kwa mimea bali pia kwa shughuli za kibiashara. Asasha Elizabeth, Citizen Nipashe.